Imetimia saa 12 kamili Afrika Mashariki, saa 11 Afrika ya Kati na eneo zima la Maziwa Makuu. Hujambo, karibu katika Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Martha Saranga. Katika Amka na BBC asubuhi hii, Urusi yakosoa vikali ziara ya rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky na kuishutumu Marekani kwa kupigana vita visivyo vya moja kwa moja dhidi yake. Wakati mamilioni wakijiandaa kusherehekea sikukuu ya Krismas na mwaka mpya, baadhi wakabiliwa na changamoto ya usafiri.
Magari ni ya shida, watu ni wengi kama unavyoona. Kwa hiyo tunasubiria gari nyingine itoke Morogoro ndio ije tuondoke.
Na katika mfululizo wa vipindi vyetu vya mwisho wa mwaka hii leo tunaangazia maandalizi ya sikukuu ya Krismas na jinsi ulimwengu unavyopaswa kusherehekea.
Ni kwanza ni mioyo yetu inyenyekee kwa Mwenyezi Mungu, tusifuate sana njia za uhalifu, tuangalie kama tunaweza kurudi katika njia ya Mwenyezi Mungu muumba wetu.
Lakini kwanza ni muktasari wa habari za dunia na Fatma Abdalla.
Shukran Martha. Bunge la Seneti la Marekani limeidhinisha mpango mkubwa wa matumizi ya serikali kwa msaada mkubwa wa pande mbili. Mswada huo una thamani ya karibu dola trilioni 1.7. Mpango huo unajumuisha kuongezeka kwa matumizi ya ulinzi pamoja na msaada mwingine wa dola bilioni 45 kwa Ukraine. Pia inabadilisha sheria ili kuweka wazi kwamba makamu wa rais hana uwezo wa kutengua matokeo ya uchaguzi kwa upande mmoja. Katika mkutano na waandishi wa habari baada ya kuidhinishwa kwa mpango huo, kiongozi wa wengi katika Seneti Chuck Schumer ametolea ufafanuzi mpango huo.
The omnibus
Omnibus ilikuwa sitihari inayofaa kwa miaka 2 iliyopita. Mpango huu unafaa ukilinganishwa na miaka 2 iliyopita. Kumekuwa na heka heka nyingi, lakini mwishowe matokeo mazuri ambayo yalisaidia sana watu wa Marekani. Kazi ngumu sana, maelewano mengi, lakini tulifadhili serikali kwa uwekezaji mkubwa katika familia za Marekani, wafanyakazi wa Marekani, ulinzi wa kitaifa na Marekani. Hii ni mojawapo ya vifurushi muhimu vya ugawaji ambavyo tumefanya kwa muda mrefu sana.
really long time.
Muungano wa makundi ya waasi wenye silaha nchini Mali unasema kuwa unajiondoa katika makubaliano ya amani uliotiwa saini na serikali ya kiraia mwaka 2015. Mpango huo ambao ni harakati za Azawad, muungano ambao wengi wao ni Waarabu wa Tuareg, wamelishutumu kundi la kijeshi linalotawala nchini Mali kwa kukosa utashi wa kisiasa kutekeleza makubaliano hayo. Mali imepitia mapinduzi mawili ya kijeshi katika kipindi cha miaka 2 iliyopita. Kundi la kikabila la Tuareg linataka kujitawala kwa sehemu za kaskazini mwa Mali kama sehemu ya eneo pana la jadi la watu wa Tuareg wanaloliita Azawad. Rais wa zamani wa Peru aliyefungwa jela Pedro Castillo ametoa wito wa kufanyika kwa mkutano wa dharura na wajumbe wa tume ya Umoja Mataifa ya haki za kibinadamu wanaotembelea nchi hiyo. Ujumbe huo umetembelea eneo la Lima na Cusco kutathmini matokeo ya vurugu kwa maandamano dhidi ya serikali. Machafuko hayo yalianza wiki 2 zilizopita wakati Castillo alipotimuliwa na kuzuiliwa kwa kujaribu kulivunja bunge. Na hatimaye ni kwamba shirika la fedha duniani IMF limekubali kutoa mkopo wa dharura wa zaidi ya dola milioni 70 kwa nchi ya Guinea ili kuisaidia kukabiliana na uhaba mkubwa wa chakula. Mradi huo unajulikana kama dirisha la chakula ulianzishwa na IMF mnamo mwezi Septemba mwaka huu. Unatoa mikopo ya hali ya chini kusaidia nchi zilizo hatarini kukabiliana na uhaba wa chakula na kupanda kwa gharama za maisha. Hii ni BBC.
Muktasari wa habari za dunia umesomwa na Fatma Abdalla. Unasikiliza Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikutangazia kwenye FM radio ya shirika nchini Tanzania. Tusikilize kupitia Radio 1 Voice of Karamoja nchini Uganda na Radio Muungano huko Beni, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kadhalika internet katika bbcswahili.com na katika mtandao wetu wa Facebook andika BBC Swahili. Mimi ni Martha Saranga. Urusi imeikosoa vikali ziara ya Washington ya rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ikishutumu Marekani kwa kupigana vita visivyo vya moja kwa moja dhidi yake. Katika ziara hiyo, Rais Joe Biden ameahidi kiasi cha dola za Marekani bilioni 1.85 msaada wa kijeshi kwa Ukraine, ikiwa ni pamoja na mfumo wa juu wa makombora kusaidia kulinda dhidi ya mashambulizi ya Urusi. Moscow inasema jambo hilo linaweza kuifanya vita hiyo kuendelea kwa muda mrefu zaidi. Zaidi na David Nkya.
Balozi wa Urusi nchini Marekani amesema vitendo hivyo vya uchochezi Sababisha kuongezeka kwa madhara makubwa. Anatoli Antonov ameviambia vyombo vya habari vya serikali ya Urusi kwamba Moscow inajaribu kuwa mvumilivu kwa kiwango cha juu, lakini mazungumzo ya kupeleka mfumo wa makombora ya Patriot huko Kiev yanaweza kuibua wasiwasi mwingine. Makombora ya Patriot yanatajwa kuwa na uwezo mkubwa na yenye gharama kubwa pia. Ikulu ya White House inasema itasaidia kuwalinda raia wa Ukraine dhidi ya mashambulizi ya kiovu ya Urusi kwenye miundombinu muhimu ya Ukraine. Moscow inasema kwamba hakuna wito wa amani ulioonekana wakati wa safari ya Rais Zelensky mjini Washington, huku msemaji Dmitry Peskov akielezea hii kama thibitisho kwa Marekani kwamba ilikuwa ikipigana vita visivyo vya moja kwa moja na Urusi. Katika mkutano na waandishi wa habari wa Urusi, Rais Vladimir Putin amesema utoaji wa makombora hayo ya Marekani kwa Ukraine utaongeza zaidi na zaidi mzozo huo.
Что касается патриотов,
Kuhusu Patriot, ni mfumo wa zamani kabisa na haufanyi kazi kama tuseme mfumo wa S-300 wa Urusi. Lakini hata hivyo, wale wanaotukabili wanasema hii ni silaha ya kujihami. Sawa sawa, tutafanya tu. Weka akilini, daima kutakuwa na dawa. Kwa hivyo watu wanaofanya hivi wanafanya bure, ni kurefusha mzozo, hivyo tu.
это просто затягивание конфликта. Вот и все.
Ndivyo inavyokamilika taarifa yake David Nkya. Kwa kawaida mwaka unapoelekea kuisha, watu wengi huwa na hamu